Ni katika gulio la Sabasaba hapa manispaa ya Lindi. Wenyeji huita mnadani na hufanyika kila baada ya siku 30 ikijumuisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Imezoeleka siku za hivi karibuni kila familia hufika katika eneo hili kwa ajili ya kuchagua hitaji lake. Leo hali imeshuhudiwa kinyume na ilivyozoeleka. Idadi ya wateja si rafiki kwa wauzaji, na wapo wengine ambao wanaona ni heri sasa kusitisha kabisa zoezi lenyewe ambalo kwa sasa linaonekana kutowanufaisha wafanyabiashara.
Ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwanza watu wenyewe kama unavyoona siku za nyuma, saizi watu washajaa sokoni saizi, sasa hivi wanaona moja moja. Hivyo watu wengine hawatoki majumbani, hawaji kabisa kwa sababu wanaogopa corona. Kwa hiyo na hali ya kiuchumi inakuwa ngumu kweli zaidi kwetu sisi.
Muda kama huu unakuwa mtu mkononi hata laki ushapata. Watu wanajaa hivi mpaka pa kupishana na kwa hakuna. Lakini sasa hivi tangu asubuhi shilingi 100 sijapata. Imeathiriwa zaidi na corona. Watu wamepokea corona kwa nguvu zote. Yaani mtu kutoka nyumbani kwake kuja kwenye biashara anaogopa.
Kwa uchache wao, baadhi ya wateja waliofika hapa wamebainisha sababu za kushuka kwa mwamko wa wakazi wa mkoa wa Lindi.
Pamoja na ukame wa pesa, lakini sio sana hii homa. Unaona sisi mara tunajifunika hivi, mara tunafanya hivi, tunaogopana wenyewe kwa wenyewe.
Halafu watu wana huzuni kutokana na hii homa. Wanaogopa kuja hata kuja kununua bidhaa. Watu wako majumbani tu. Halafu na pili, pesa nayo vile vile imechangia hamna. Mzunguko wa pesa ni mdogo kutokana na hii homa. Mimi kwanza nimeshakufa toka zamani. Nishashukuru. Hata kama nikivaa barakoa najua nitakufa tu.